Mimi ni Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa KKKT-Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, yako mkoani Tanga, ambapo makao yetu makuu yako wilaya ya Lushoto. Tunamshukuru Mungu katika juma hili ambapo tunakaribia Advent ya kwanza, tumekuwa na mkutano mzuri, workshop nzuri na wachungaji wastaafu pamoja na mashemasi wastaafu wa dayosisi yetu. Jumla yao wachungaji na mashemasi ambao wamestaafu ni takribani 45, na wengi wameweza kufika, ni wanne tu ambao hawakuweza kufika kutoka dayosisi nzima. Umekuwa mkutano wa baraka sana. Wazee hawa tunatembea kwenye mabega yao kwa yale makubwa walioyafanya katika dayosisi hii. Wameiongoza dayosisi hii katika nafasi mbalimbali. Miongoni mwao tuna askofu mstaafu Mzee Joseph Jali, msaidizi wa askofu mstaafu Dini Amasia Mweta, na wengine ambao wameshashika nafasi hiyo, Mchungaji Jonathan Mwamboza, Mchungaji Yohana Mmaka na wachungaji wengine. Kuna wakuu wa majimbo kina Mchungaji Zawadi Eli Mkilindi na wengine. Kwa tumeona tumevuna utajiri mkubwa wa mawazo mbalimbali na ushauri mwingi kutoka kwa wazee hawa. Tumeona ni baraka kubwa. Wametembelea vituo vyetu vya diocese vya uzalishaji mali na vituo vingine, Tumaini Hostel, wametembelea chuo cha Koteti, lakini wametembelea shamba la maparachichi pale Irente. Wameweza kuona kazi hizi zinazoendelea katika dayosisi yetu kwa wakati huu. Tunamshukuru Mungu sana kwamba kupitia wazee hawa tumevuna baraka nyingi. Mkazo mkubwa katika kipindi hiki ni kuombea kazi za dayosisi hii ambayo kwa kweli tumeipokea sisi katika ugumu mkubwa kwa ajili ya madeni tuliyoyarithi. Waendelee kuombea kazi za dayosisi hii na wameahidi kufanya hivyo na kuungana nasi katika kufanya kazi hizi. Mara nyingi tunakuwa na utaratibu huu wa kukutana na makundi mbalimbali katika dayosisi yetu. Nyakati hizi tumekutana na kundi la vijana wengi kabisa zaidi ya 1500. Tumekutana nao kwa siku kadhaa hapa na tumeona baraka kubwa kuwa na kundi la vijana, nao wametoa mchango wao wakiwa na michezo ya mpira na kuimba nyimbo na mambo mengi ambayo vijana wameweza kufanya na kuahidi kushika nafasi yao kama vijana katika kuiendeleza dayosisi yao. Lakini pia tumekuwa na mkutano wa wainjilisti wote wa dayosisi hii. Wainjilisti wapatao 240 ambao walikutana hapa na tukaweka mambo mbalimbali ya majadiliano na kuona ni namna gani tunaweza kuifanya kazi ya Mungu katika kushirikiana kwetu. Hao wakiwa watumishi na kiungo muhimu sana katika sharika zetu ambazo zina mitaa sasa inafika zaidi ya 1400. Kwa kundi la wainjilisti ni la muhimu sana. Katika mipango yetu ya mbele tuna mpango wa kukutanisha makundi mbalimbali. Kwa mfano kundi la wake wa wachungaji ambao wenzetu wametangulia, wajane wa wachungaji waliotangulia, walioitwa na Bwana. Tuna mpango wa kukutana nao pia na kukaa na kusikiliza mawazo yao na ushauri wao, ili tuweze kuona jinsi ya kuendeleza kazi ya Mungu. Lakini wataeleza pia changamoto zao pale ambapo kuna uwezekano wa kusaidia, tuone tunaweza kuwasaidia vipi. Tumeona huu ni mpango mzuri katika dayosisi yetu kukutana mara kwa mara. Hivi karibuni tutakuwa na mkutano wa wachungaji wote na wenzi wao, wachungaji wa dayosisi nzima na mashemasi na wenzi wao, tutakutana pale Korogwe. Kwa hiyo tutakuwa na pia utaratibu wa kuzungumza na kuona kazi ya Mungu inaendaje katika dayosisi hii. Ni kwa njia hii ya kukutanisha makundi haya ndipo tunaweza kupata mawazo mbalimbali ya kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Pamoja na ugumu uliopo, lakini basi tunamshukuru Mungu anayetuwezesha ingalau kukutanisha makundi haya japo ni mara chache chache. Nawatakia baraka za Mungu kipekee sana wazee hawa ambao tumekutana nao katika juma hili, wanaporudi katika sharika zao na vituo vyao, Mungu awatangulie, na tunawatakia hata baraka za Mungu katika Christmas iliyoko mbele yetu, wakiendelea kushika neno la Mungu na zaidi sana kutuombea sisi watumishi wenzao. Asanteni sana.
Mimi ninaitwa Mchungaji Daniel Shekifu, ni mstaafu, lakini ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Ya kwamba amepata nafasi ya kutuita sisi kama wastaafu na kutueleza juu ya hali halisi ya dayosisi ilivyo, lakini zaidi ya yote pia kutuonyesha maendeleo ya dayosisi kwa jinsi vituo vinavyoendelea na mashamba yanavyoendelea. Kwa mfano, wakati huu tumetoka pale Irente, tumeona kazi ekari 10 za miparachichi hii ya kisasa ambayo imepandwa mwaka 2021, 2022 na sasa kazi ile inaendelea. Mategemeo ni kwamba shamba la Irente liweze kuwa na ekari 50 na tayari sasa hivi kuna ekari 10 zimeshapandwa miparachichi ile. Tunaona hii ni hatua kubwa sana ya Baba Askofu. Tunaona kwamba ni mbeba maono katika dayosisi yetu, na sisi kama wastaafu tunaahidi kumuunga mkono kwa ajili ya kazi zote za ndani ya dayosisi hii katika yeye kuweza kutimiza wajibu wake. Lakini sio hayo tu, lakini na kumwombea aendelee kupewa hekima, aendelee kupewa maarifa, aendelee kupewa busara namna ya kuiendesha dayosisi hii na kufikia katika malengo yale tunayotegemea kuyaona kwa ajili ya uongozi wake na kwa wakati wake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ya siku mbili kwamba tumeweza kukaa na kufundishwa. Ni kama ni washa, lakini pia ni kama ni maburudisho kwa ajili ya wachungaji wastaafu. Lakini sisi tunapenda kuchukua hatua na kuieleza jamii inayotuzunguka kwamba hatuwezi kuwa kinyume na maongozi na maono ya Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu ndani ya dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Tunaahidi kuendelea kumwombea pamoja na uongozi wake na wale wote alionao katika dayosisi yetu. Ninashukuru kwa kupata nafasi hii. Mungu aendelee kutubariki na kutuinua. Asante.
Jina langu ni Shemasi mstaafu Samuel Mdoe kutoka usharika wa Hahe. Nashukuru hata kwa ajili ya semina hii ambayo Baba Askofu ametuita. Hatujaiona katika dayosisi yetu hii, lakini kutokana na maono, hekima ya askofu ametuita na sisi tumeona kama ni ajabu. Tunashukuru kwa hilo na kwa utendaji wake huu, na hata katika kipindi hiki kigumu cha madeni ya dayosisi, lakini ameona hapana atuite sisi watumishi wenzake. Na katika semina hii tumeshukuru sana, tumeona masomo tuliyofundishwa, halafu hata katika mambo yetu ya maendeleo kule Irente Farm tumeona eneo zuri ambalo ni sehemu ya maburudiko pia. Hata tulipokwenda kwenye lile shamba la miparachichi tumeshukuru kwamba haya ni maono ya mchungaji ya Baba Askofu, kwa sababu tuna miaka tulikuwa hatuna mawazo hayo. Sisi tulikuwa tunang'ang'ania miti ambayo ukikatwa ambao umeisha, lakini kutokana na hili tunajua ni maono na mwendelezo hata wa vizazi vijavyo. Hili kwa kweli tunamshukuru pia hata kwa ajili ya maandalizi yote yaliyoandaliwa hapa. Tunashukuru kwamba maandalizi yamekwenda vizuri, wala hakuna aliyenung'unika, wala hakuna aliyeona kwamba nimechoka. Bado tuna nia hata kuendelea kuishi hapa katika eneo letu la Tumaini pamoja na kule kwenye kituo chetu kikubwa.
Naitwa Mchungaji Abdieli Mdoe, mstaafu kutoka usharika wa Shume, jimbo la Kaskazini. Nafurahi sana kualikwa na Baba Askofu Dr. Mbilu katika mkutano huu ambao ni mkutano muhimu sana kwa wachungaji wastaafu, na mimi nimefurahi sana kwanza kwa kitendo chake kikubwa cha kutuona sisi wachungaji na kutupa nafasi pekee ya kuweza kujifunza na kutafakari juu ya dayosisi yetu. Ndani yake kwa kweli kwenye mkutano huu au semina hii tumepata maelekezo mengi na kutiwa moyo katika kustaafu kwetu, lakini pia kutiwa moyo kwamba sisi bado tunahitajika kutumika katika shamba la Bwana. Pamoja na mafundisho hayo tuliyoyapokea siku mbili hizi, lakini tulipata nafasi pekee nzuri tu ya maana katika maisha yetu. Kwanza kutembelea miradi. Tulianza kutembelea miradi ambayo iko katika ofisi ya dayosisi. Pamejengwa vibanda, lakini vibanda vile ni kwa ajili ya kuongeza uchumi wa dayosisi yetu, kwamba watu watapata nafasi ya kukodisha na kuuza bidhaa zao za aina mbalimbali, na ile itatuletea ongezeko la mapato katika dayosisi yetu. Baada ya hapo pia tulipata nafasi wachungaji wastaafu na mashemasi kutembea tena katika maeneo mbalimbali ya dayosisi yetu ambayo yamepandwa miparachichi.
Na hii miparachichi imeshaanza, tumetembelea kule na kuona shamba kubwa ambalo matunda yake sasa yameanza kuonekana kwa mazao haya ya matunda ya maparachichi. Kwa kweli ni kitega uchumi kizuri chenye matumaini makubwa, na bwana shamba au meneja wa eneo lile ametoa maelezo kwetu kwamba baada ya miezi 4 au 5 ijayo mavuno yataanza kuonekana. Kwa jambo hili linatutia moyo sana sana ya kwamba Baba Askofu ana maono ya mbele na ndoto za kuiendeleza dayosisi yetu. Sisi tunamuombea, tunawatakia baraka uongozi wa dayosisi hii pamoja na wasaidizi wake ili maono haya yaende kuleta mafanikio. Asante sana.